Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza yana gharama kubwa na yanahitaji tiba wakati wote. Serikali imekuwa ikitoa msamaha wa matibabu kwa wagonjwa ambao wamethibitika hawana uwezo wa kugharamikia matibabu hayo kwa mujibu wa sheria ya afya. Hata hivyo, serikali ipo katika hatua ya mwisho za ukamilishaji wa msaada wa bima ya afya kwa wote ambao utawezesha wananchi wote kupata huduma za afya katika vituo vya afya nchini. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Juma Usonge Hamad, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa kuwa utaratibu wa kutoa msamaha kwa wazee umekuwa na mlolongo mrefu, lakini wazee hao wanakatishwa tamaa wanapopata hizo huduma. Je, ni ipi kauli ya serikali ya kupunguza mlolongo huo?
Kwanza nitumie fursa hii kutoa agizo.